Viongozi kaunti ya Tana River wamewasuta vikali baadhi ya viongozi wenzao kutoka kaunti jirani ya Garissa wanaodai kuchochea wakazi kuhusiana na utata wa mipaka kati ya kaunti hizo mbili. Seneta wa Tana River Danson Mungatana, katika ziara yake kwenye bunge la kaunti hii leo Jumatano, amewataka viongozi kutotumia masuala ya mipaka kujitafutia umaarufu wa kisiasa.
Mambo ya kutoa matamshi makali makali hayasaidii wananchi wetu. Ikiwa kuna shida, tafadhali tukuje tukae pamoja, tuongee, tutatue matatizo yetu. Mambo ya kutia moto wananchi wa upande huu na upande huu ambao wameishi siku hizi zote pamoja, hayo ni mambo ambayo hayafai. Na kusema hata kutoa itikadi kali mbele ya mkutano wa rais, na we ni mjumbe umechaguliwa, hiyo si sawa kwa wananchi wetu ambao tunataka wakae na amani. Garissa na Tana River tumeishi miaka mingi sana, na wananchi hawana haja ya hizi shida ambazo wa viongozi wengine wanafikiria wakisema vile wanapata umaarufu wa kisiasa.
Kwa upande wake, spika wa bunge la kaunti Tana River Osman Galole ametaka viongozi kuheshimu uwiano na utangamano wa muda mrefu ambao umekuwepo baina ya wakazi wa Garissa na Tana River. Aidha, kiongozi wa wingi katika bunge hilo Hamid Babusa amekariri kwamba iwapo kuna utata wowote kuhusu mipaka ushughulikiwe kisheria.
Sisi hatutaki kutupa cheche za maneno kwa sababu huwezi tofautisha sana yule anaishi the other side ya mto na wa upande hii, kwa sababu watu wanakaa pamoja vizuri. Kuna watu wa upande hiyo ya kaunti ya Garissa wenye wanaishi upande hii ya mto, kama ukienda pale Madogo na Mororo across hiyo chini ya huo mto, kuna watu wa Garissa wanakaa upande hii, na pia watu wa Tana River wanakaa na wao na heshima wao pia majirani zetu wa upande ile ingine waheshimu wananchi wetu wale wanakaa kule, especially ile watu wanakaa huko upande ya ziwani, wale wanakaa huko Majengo na wapi, hao ni watu wa Tana River na hizo area ni za Tana River.
Kuna sheria inaitwa District and Provisional Act of 1992 ambayo inasema kuwa mpaka baina ya Tana River na Garissa ni 3 miles away from the river. Na hiyo sheria haijaweka mheshimiwa governor, hiyo sheria haijaweka mbunge yoyote wa Tana River, hiyo sheria haijaweka mheshimiwa senator, hiyo sheria haijaweka MCA wa Tana River, bali ni sheria ambayo ilipitishwa 1992 pale katika bunge la National Assembly. Na kuna njia nyingi sana ya kusema kuwa kama sheria inakufinya, kuna njia ya kujitetea wewe kama mwakilishi wananchi, lakini tunakemea masuala ya viongozi kutoka kwa Garissa County kuja bayana kujaribu kuchochea wananchi baina ya wananchi wa Tana River na wananchi wa kule Garissa. Sisi kama viongozi wa Tana River tunasema tunaishi na upendo na hatungependa wakati wowote vile kuzuke hali ya taharuki baina ya mwananchi wa Tana River na mwananchi wa Garissa.
Dennis Maithia, KYTV, katika bunge la kaunti ya Tana River.